Wenzangu, maana ni mara ya kwanza kukutana hivi tukiwa pamoja. Naomba kuchukua fursa hii kukupongeza kwa kuteuliwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nafasi kubwa ambayo wengi waliitamani, na sijui kama walikuwa wanapitisha kwenye social media, wewe ukuwemo kwenye zile maotea. Yaani yalipita mengi mpaka tukajiuliza sasa ni nani, kwa sababu hata kama kuna mtu anavujisha, mara leo inakuja bango hili linalo watano, linakuja lina wawili, wewe ukupita pita sana. Lakini kwenye kundi la Jukwaa la Wahariri tunaye mwenzetu mmoja, Skola Mazura, akaweka picha yako akasema huyu ndiye waziri mkuu ajaye. Sitaki kusema comment zilizofuatia. Lakini sasa amini kwamba baada ya kuwa umeshatangazwa, Skola alivyopongezwa. Kwa hiyo kuna watu wengine Mungu anawapa maono. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini sio wewe tu, tunampongeza Profesa Kabudi kwa kurejea kwenye wizara hii. Tumefanya nao kazi vizuri sana, na katika kipindi kigumu ambacho tumekimaliza cha uchaguzi mkuu. Niwapongeze waheshimiwa naibu mawaziri, wanapenda kumuita mwana FA, hili ndio inafahamika sana, na Mheshimiwa Paul Makonda. Mheshimiwa Makonda alivyoteuliwa wakasema amekuja. Na sisi tukasema karibu Mheshimiwa Makonda, na wengine wakasema sasa wizara itachangamka. Kwa hiyo ule uchangamfu tuliokuwa tunauona Arusha, na pengine hata hiki nikiseme kidogo, maana kwenye mitandao imetandaa sana, hatuna ugomvi na Mheshimiwa Makonda. Kuna watu wameniletea message, simu, nini, tutafanya naye kazi, tutampa ushirikiano na tunaamini hata yeye atatupa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba nchi inasimama pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili tutalifanya kwa weledi mkubwa sana. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakusanya taarifa, tunazichakata na kuzifikisha kwa walaji ili tuwe kiungo kati ya serikali na wananchi na wananchi na serikali. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa utiifu mkubwa sana. Hatumsahau msemaji mkuu na katibu mkuu ndugu yetu Jason Msigwa, amekuwa kiungo muhimu kwa muda mrefu, na tunashukuru kwamba ameendelea kuwapo na tunaamini ataendelea kuwapo. Hata mkutano huu mkono wake ni mkubwa sana mpaka mkutano huu umefanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana. Sasa baada ya pongezi, tuseme tulifurahishwa sana na hotuba yako pale bungeni. Na mara nyingi sisi wanahabari huwa hatuumiumi maneno sana. Isije ikawa ulikuwa unafurahisha wabunge na Watanzania kwamba wajue umekuja uliposema utakuwa na rato, kwamba utafagia wale wazembe wote ndani ya serikali. Kwa kweli, na kwa jinsi ulivyoeleza hapa, kwa jinsi ulivyonena pale Singida, kwa jinsi ulivyofanya Kimara jana, ni wazi inaonekana hii nafasi imepata mwenyewe. Kwa hiyo tunakushukuru, tunakupongeza, tukiamini kwamba utaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuyafikia malengo makubwa, ajira kwa vijana, hasa eneo hili ulilolisema la sekta binafsi. Kwa sababu ukiangalia workforce ya nchi hii ni zaidi ya milioni 25 ya Watanzania wenzetu wakiwemo vijana. Lakini watu walioajiriwa serikalini aghlab ni watu 700,000 hivi. Kwa hiyo kuna watu milioni 24 plus ambao wapo kwenye private sector. Kwa hiyo private sector ikipewa heshima, ikafanya kazi kwa ufanisi, nchi itapata kodi, vijana watapata ajira. Na nimependa sana lile ya heshima kwamba mtu akitokea private sector asionekane kwamba akili yake sio nzuri sana kidogo. Kwa hiyo kiheshimiwa private sector, tukafika mahala ambapo kwa mfano kuna baadhi ya watu wakiona ndege kama Boeing inanunuliwa hawajui kwamba ile ni mali ya familia ya kina William Boeing, au Bombardier ni kampuni ya familia, lakini inalipa kodi kubwa, inazalisha ajira, na sisi Tanzania we deserve that one. Hii ya kuruhusu kampuni za wazawa kupata miradi mikubwa alafu wageni wakaomba subcontract ni ukombozi tosha. Kwa sababu Ukifuatilia takwimu za serikali, shilingi trilioni 34 kwa mwaka jana zimeingia kwenye procurement. Ina maana hizo ni zabuni. Sasa kama Watanzania hata tukibakiza 60% tu ya hiyo trilioni 34, hizi pesa tutaanza kuziona mtaani. Sasa kwa sababu Mheshimiwa Makonda amekuja huku na anajua kuhamasisha, kama tulivyoona ile siku ya utalii na Land Rover na nini, sasa uhamasishe, na ingawa hii wizara iko kule, lakini kupitia wizara ya habari utasema nahamasisha ili vijana waingie kwenye uchumi na tutakwenda vizuri sana. Sasa hatuwezi kumaliza, maana ukiingia msikitini usimtaje shekhe, alafu ukaingia kanisani bila kumtaja Yesu au Mtume Muhammad, watu watakushangaa msikitini utapokuwa hujamtaja. Sasa ukikutana na wahariri na waandishi wa habari usiulizwe maswali, basi huko wenzetu watatubadilisha kundi, kututoa kwenye kundi la uandishi wa habari, kundi la uhariri na kutuweka kwenye kundi jingine. Nitaomba kwa ridhaa yako tuwe na maswali machache, lakini niombe hata mimi nianze na swali moja mawili hivi ambayo yanasumbua sana huko mtaani, kwamba kwa nini tumefika hapa kama nchi. Tumefika hapa kama nchi, wanavyosema vijana, jambo kubwa watu kutekwa, watu kupotea na watu kuuawa, miili yao isipatikane. Yaani kwa mfano unakuta mtu anakwenda polisi, maelezo anayeyatoa, alafu baadaye ndugu zake wanakwenda polisi wanamwambia kwamba huyu mtu hajawahi kufika, wakati jana yake wameleta chakula kikapokelewa akala. Kwa hiyo sasa hili serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba watu hawataendelea kutekwa, watu hawataendelea kupotea na Watanzania watakuwa na amani. Akimwona polisi amkimbilie, kwa sababu tukiwa huko ugenini ukikutana na askari polisi ndio unayemuuliza njia. Lakini sisi hapa kwetu mtu akimwona polisi anaanza kujikagua, nina bangi, nimefanyaje? Yaani wakati mwingine unaweza ukawa una bangi, lakini mpaka unafika kituo cha polisi tayari una bangi misokoto mitano kwenye mfuko. Kwa hiyo sasa tunabadilishaje hii sura ili kuhakikisha jeshi la polisi na kama wapo watu wanaoteka wakashughulikiwa. La pili, uchaguzi. Hii ni sehemu ambayo imeleta machafuko makubwa sana. Chadema, kwa sababu hii ni nchi ya Watanzania, umesema ni nchi yetu yote, walikuwa wanasema no reforms, no elections. Lakini kwa upande wa pili pia inasemekana hata baadhi ya reforms zilizofanyika hawajawahi kuzikiri sehemu yoyote. Kwa mfano, wakurugenzi kutosimamia uchaguzi, mgombea binafsi, mgombea kupita bila kupingwa, kuunda tume huru ya taifa ya uchaguzi, kuunda sheria mpya ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Sasa kama serikali ni kweli hamjawahi kufanya reforms na ndio maana hawakushiriki uchaguzi, hilo unaweza ukatusaidia. Mwisho, kuna debate kwangu mimi, kuna debate inayozunguka sana kwamba katika maandamano, umesema sio maandamano. Kwa kweli ukiangalia uharibifu uliofanyika, maana maandamano unakuwa na bango lako, unafikisha ujumbe sehemu, unapokelewa. Sasa haya maandamano ambayo vituo 600 plus vinachomwa, magari, pikipiki, yamebadilika jina na position ya kutoka kwenye maandamano pengine kwenda kwenye kitu kingine ambacho sijakifahamu. Lakini kuna debate kwamba ni watu wangapi wamefariki. Maana Al Jazeera wanatuambia 700, unakwenda kuna taasisi nyingine zinasema watu 10,000, wengine wanasema 10. Kwa hiyo sasa ili tuwe kwenye perspective, iwapo kuna takwimu za watu wangapi waliouawa au waliokufa, maana wakati mwingine Dr. Shaba aliwahi kutoa postmortem kwamba mtu alishtakiwa kwa kumgonga mtu, lakini kumbe yule mtu wakati anakuja anafunga breki, mtu kama Kulangu hapa ndo ilikuwa uhai wake unafikia ukomo, akakolapse akaanguka. Sasa yule dereva amemshtaki, baadaye ushahidi unakuja anasema alikufa kifo cha asili kwa sababu ndo muda wake ulikuwa umefikia ukomo. Kwa hiyo kwamba ni wangapi? Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa unyenyekevu na shukrani nyingi, hayo ya kwangu yalikuwa ni matatu. Niombe uturuhusu hata wengine wenzangu tuulize kwa raundi moja tu, tukimaliza tuendelee. Na nadhani Tusizidi wazungumzaji watano, si ndio? Na nitataja majina alafu tutafanya jinsia. Jesse, Mzee Salim usinishawishi kwa sababu umekaa hapa. Haya, Mzee Salim nimeambiwa ni Hamidi, Tausi.
Ndio, umemtaja.
Haya. Kikeke. Mbona napata changamoto? Haya, tutamalizia na Meena kwa raundi hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni Esther ni Hilda? Maana nasikia Hilda, basi Esther. Sasa naomba kuna mmoja senior sana, Mama Edda Sanga. Nitakuwa sijatenda haki tukimruka Mama Edda Sanga, na nadhani ndiye aanze, alafu hao wengine tutakwenda kwa vile tulivyotaja. Jesse umepoteza, Mama Edda Sanga ni senior kwako. Pole.
Asante sana mwenyekiti wangu Balile.